Hatimaye kazi waliotumwa na Watanzania kuipeperusha bendera vyema imefanyika kama ilivyoagizwa hapa katika nchi hii ya Uganda. Nazungumzia mnyama Simba, wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya ushindi wa goli 1-0 waliopata dhidi ya Vipers katika uwanja wa St Mary pale Kitende, Kampala nchini Uganda. Sasa safari ya mnyama kufufua matumaini ya kuelekea katika hatua ya robo fainali imerejea. Safari hii sasa baada ya ushindi waliopata ugenini wanarejea Dar es Salaam kwa subiri tena Vipers. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jafet wa Mipango. Karibu tuzungumze na mwenyekiti wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, mzee wangu Murtaza Mangungu. Hapana shaka baada ya ujio wake sasa hapa nchini Uganda, hatimaye ameambatana na timu na timu imefanya mambo makubwa. Mzee wangu, shikamoo.
Na mara.
Mambo mazuri.
Tunashukuru tumemaliza mchezo, asante sana.
Hongera
Tumemaliza mchezo vizuri na tumeweza kupata ushindi. Kwa hiyo ni jambo kubwa na kumshukuru Mungu kwa maana kwamba haikuwa kazi rahisi sana, kwa sababu katika hatua hii ya mashindano kila timu inakuwa imejiandaa na imejiweka vizuri kwa ajili ya kuhakikisha inafanya vizuri.
kwa namna ambavyo mchezo ulivyokuwa. Hapana shaka tunaweza kusema kongole kwa wachezaji, kongole kwa benchi la ufundi.
Ni kweli mchezo ulikuwa ni mgumu, si kwamba tumecheza na timu ambayo ni nyepesi, lakini zaidi tu ni kwamba wachezaji walijituma kwa dakika zote. Tumeweza kufanikiwa kupata ushindi wa pointi 3 ambazo ni muhimu sana na kutuweka katika ramani ya mashindano. Bado tutarudi Dar es Salaam kupambana, tutacheza tena na Vipers, lakini pia tunategemea tutacheza tena baada ya wiki na Horoya. Kwa hiyo tuna mkandamizo wa kuhakikisha kwamba mechi zetu zote zilizobaki tunafanya vizuri.
Hapana shaka tunaweza kusema sasa matumaini yanarejea na wanasimba wajiandae kuiona Simba ikisonga mbele.
Tangu awali sisi hatukupoteza matumaini kwa sababu tuna uzoefu mkubwa katika mashindano haya, na mara zote huwa tunachukulia kwamba tunapopoteza inatuongezea chachu ya kupambana. Kwa hiyo ni jambo ambalo tutapambana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Nimeshuhudia uwepo wa watangulizi wako. Nimemwona mtangulizi mwenyekiti mzee wangu Alhaji Ismail Aden Rage, lakini mwenyekiti aliyekutangulia kwa maana ndugu Swedi Nkwabi, uwepo wao hapa mwenyewe binafsi kama mwenyekiti ambaye kwa sasa uko mamlakani, unauzungumziaje?
Simba ni timu ya wote, sio yangu mimi wala sio ya mtu mwingine, ni ya wanachama wote, wapenzi wote, mashabiki wote. Kwa maana kwamba wao wamekuja kuongeza nguvu ya mashirikiano na kuhakikisha kwamba tunashirikiana timu yetu iweze kufanya vizuri. Mzee Ismail Aden Rage ni kweli amekuja na tunamshukuru, ameshirikiana na sisi. Tunamshukuru Bwana Swedi Nkwabi, tuko naye hapa tangu siku kadhaa hapa kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi, lakini tunaye Hassan ambaye naye vile vile alikuwa ni kiongozi mkubwa katika klabu yetu. Kwa hiyo huu ni wakati ambao wanasimba wote wanatakiwa washirikiane na kushikamana. Yule ambaye anaona kwamba timu ikipoteza ndio yeye anapata furaha, huyo atakuwa sio mwenzetu tena.
Hapana shaka tunaweza kusema ule muungano ambao watu walikuwa wanautaka ndani ya Simba ndio unatakiwa kuwa kama hivi.
Simba hata slogan yake ni nguvu moja. Kwa hiyo miaka yote inatakikana kwamba wote tushirikiane. Lakini haiwezekani ikabakia kwamba thamani ya Simba ikabaki kwa maslahi ya watu fulani ambao wana maslahi yao pia. Hapana. Simba ni yetu sote, tushirikiane, na kama ulivyosema hao waliokuja wamekuja kuunga mkono, na wengine ambao hawakupata nafasi leo tunaamini tutashirikiana nao katika maeneo mengine.
Baada ya hiki ambacho kimefanyika hapa Uganda, neno lako ni lipi sasa kwa wachezaji na mashabiki kuelekea kwenye hatua hizi za michezo mingine inayofuata?
Wachezaji, zipo platform za kuzungumza nao. Mashabiki tunawashukuru kwa jitihada, wengi wamekuja, wamesafiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Tunawashukuru Watanzania wenzetu ambao wanaishi hapa Uganda, wamejitokeza kwa wingi kuiunga mkono timu, na tunategemea kabisa kwamba ushirikiano huu tulioupata tutaenda kupata pia na nyumbani na tutafanya vizuri.
Baada ya hapa sasa mipango rasmi ya mechi nyingine hapana shaka inaanzia hapa baada ya shughuli kukamilika.
Mipango yetu sisi ilishakuwa imeandaliwa, kwa hiyo tutaendelea kuitekeleza tu.
Shukrani sana mwenyekiti.
Asante sana.
Naam, ni mwenyekiti wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mzee wangu Murtaza Mangungu, tukizungumza naye hapa baada ya kile ambacho wamekipata hapa nchini Uganda. Ushindi wa goli 1-0 na mfanya nafikisha jumla ya alama 3 na wanasonga mpaka nafasi ya 3 ya msimamo wa kundi C ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa wanasubiri pia hatma kuona namna gani ambavyo matokeo kati ya Raja Casablanca dhidi ya Horoya. Hapana shaka mnyama Simba matumaini ya kwenda robo finali yako hivi. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa.